I think watu wetu hapa Garissa, Tana River mpaka Lamu wamepata ilani ya kwamba zile bomba za maji ya Kindaruma, zile bomba ambazo zinahifadhi maji, maji zimezidi na zimewachiliwa, na mto Tana inatarajiwa kufurika sana. So kwanza ningewauliza watu wetu Garissa, Tana River na Lamu na Wakenya wengine ambayo wanaishi katika kando ya mto Tana, wajihadhari, waende watilia manane ile uongozi Wizara ya Kawi na Wizara ya Interior and our provincial administration wametoa watu wahame. Niko Garissa, nafikiri haitakuwa mbaya kama zamani, sababu serikali imekaa karibu kukamilisha kujenga ile bridge, na katika ile bridge pia kuna sehemu ambayo ilikuwa inakatika barabara. Naona barabara inajengwa na imejengwa juu, so hatutakuwa na ile shida ya zamani ya Garissa barabara kukatika na kutatiza usafiri wa eneo ya mkoa Kaskazini Mashariki. Ya pili pia ningeomba watu wa Garissa na watu wa mkoa Kaskazini Mashariki na watu wa Tana River na watu wa Kitui wadumishe amani. Kabila zote Kenya wanaishi kila mahali, na hapa Garissa kila kabila inaishi. Wajir hivyo, Mandera hivyo, Tana River huko, Kitui huko. Msigonganishwe na wanasiasa kusema huyu ndio huyu, huyu ni ngamia, huyu ako na ngamia, huyu hana ngamia. Mimi ni mtu watu wanasema niko na ngamia. Kweli niko na ngamia mimi. Na katika jamii yetu kama uko na ngamia uko na jina mzuri. So it's the most prestigious animal to own. So Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, I want to tell him that to own a camel or to own herds of camel is a very prestigious position. So don't think by saying always Duale and his camels. Mimi ninaheshimika sana kuwa na ngamia. Na kila jioni mimi nakunywa maziwa ya ngamia. Lakini tusiweke siasa katika amani, umoja ya watu wetu. Kabila zote wakiwemo jamii ya Wakamba wamepigia mimi kura. Jamii zote wakiwa Wasomali walikupigia kura mkiwa na Mheshimiwa Raila Odinga. Tumekuwa na viongozi hapa ambayo wamechaguliwa na chama chako. Na sasa wewe unataka kuwa rais. Wewe ndio lazima uchunge matamshi yako. Ukiwa unataka kuwa rais wa Kenya, you must preach unity and its diversity to the people of Kenya. But I want to ask the people of Tana River, Isiolo, Garissa, Kitui, that you are neighbors. You did not choose to be neighbors. It happened because of the Almighty God. So we must at all times keep peace, and we must at all times make sure that Kenya is bigger than any community, any individual. And I am in Garissa talking to religious leaders, talking to political leaders, talking to women, and talking to the general population to make sure that, and asking our security agencies, whoever at any level in society, whoever wants to endanger the peace and stability of our country, the full force of law must apply. You cannot have your cake and eat it. It's the same people who are talking now, who are preaching tribalism, disunity, cousins. They are the same people. So when you talk about cousins and shareholding and this community against this community, this community against that community, this region against that community, Then today you want to portray yourself as a person who wants to preach peace and stability. Now you must see why President William Ruto wants to bring the nation together. Those who are in the opposition, those who are discriminated since independence, like us who are in the north and the Muslim community. And we have no apology to make to support President Ruto, because we want to work with President Ruto in unifying our country. In the unity of our nation, we will prosper.